Suala la qunut ni kama tunavyoeleza mara kwa mara, lakini tueleze kwa mukhtasar. Sasa hivi nataka nieleze kidogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alikuwa akikunuti hasa wakati wa nawazil, yanapotokea majanga fulani na hali fulani, alikuwa hakunuti illa idha daa liqaumin au ala qaumin, hakunuti isipokuwa anapowaombea watu kuna jambo la kheri anawaombea, au anapotaka kuwaapiza watu. Na hukunuti katika swala zake zote, kuanzia swala ya dhuhuri, al-asri, maghrib na isha na alfajr, swala zote tano alikuwa Mtume swalla salam anapotokea jambo huleta kunuti bila kubagua baina ya swala moja na swala nyingine. Na qanata shahran, Mtume swalla salam alikuwa kunuti mwezi mzima akiwa anawaombea watu fulani, anawaapiza, kisha akaacha. Sasa wengine wanasema akaacha nini? Akaacha kuombea, thumma tarak. La, kunuti yenyewe asili yake ni kuomba, yani hiyo kunuti ni dua ala au li ala qaumin au li qaumin. Kwa ikiwa haipo ni kwamba imeachwa yote. Haya, tuliache jambo hilo. Mtume swalla sallama akaacha swala la kunut, hakuendelea nalo tena, ila inapotokea munasaba, kama kuna janga limejitokeza, basi hufanya hivyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila ya kuibagua swala moja na wala swala nyingine. Na hivi ndivyo walivyokwenda maswahaba wake, yani Abu Bakr, Umar na Uthman na Ali. Wao walikuwa hawakunuti kwa ajili ya salatu muayyana, kwa sala maalum, kwamba alfajiri tu ndio kuna kunuti. Hilo jambo halijawahi kutokea kwa masahaba hao wala kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana hadithi ya Sa'd ibn Ashyam al-Ashja'i anasema alimuuliza baba yake, we baba yangu, ya abati innaka sallaita khalfa rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa khalfa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum, afakanu yaqnutuna al-fajr? Wewe baba yangu, wewe uliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeswali nyuma ya Abu Bakar, umeswali nyuma ya Umar, umeswali nyuma ya Uthman, umeswali nyuma ya Ali. Je, hawa walikuwa wakikunuti? Akahusisha sasa, walikuwa wakileta kunuti kwenye swala ya alfajiri? Mtoto anamuuliza baba yake, baba ni sahaba, ameswali nyuma ya watu wote hao tuliowataja, ameswali nyuma ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhu. Je, baba, hawa watu walikuwa wakikunuti kwenye swala ya alfajiri? Akasemaje? Faqala ay bunayya muhdathun, akamwambia yeye, kijana wangu, hilo ni jambo lenye kuzushwa, huu ni uzushi. Kuhusisha alfajiri kwa kunuti ni jambo la uzushi. Hadithi iko wazi kabisa, wazi wazi kabisa. Abu Malik al-Ashja'i, Sa'd bin Tariq bin Ashyam al-Ashja'i anainukuu hadithi hiyo kutoka kwa babake na kielezea waqi ulivyo. Hadithi ameitaja al-Imam Tirmidhi na wengineo. Sawa. Sasa imekuja hadithi nyingine inayosema amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraqa ad-dunya, ama katika swala ya asubuhi hakuacha kuwa anakunuti mpaka akafariki dunia. Amma fi subhi, anasema katika hadithi ya Anas, ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajr hatta faraqa ad-dunya, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anakunuti katika swala ya alfajiri mpaka alipofariki dunia. Hadithi ya Anas bin Malik ameitaja Imam Ahmad na At-Tahawi katika Sharh Maani al-Athar na Ad-Daraqutni katika Sunan na Al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra. Wote hawa wameitaja hadithi hii kwa sanad iliyopita kwa Abu Ja'far Ar-Razi Ambaye anaitwa Isa bin Mahan, kutoka kwa Ar-Rabi' bin Anas, kutoka kwa Anas bin Malik. Na Abu Ja'far Ar-Razi Isa bin Mahan ni dhaifu katika upande wa hifadhi yake, na kwa mujibu wa ilmu ya hadithi, ili hadithi ikubalike basi isalimike na jambo hilo. Mambo matano: hadithi ipokewe kutoka kwa nani? Yaruihi adlun adhabit, ipokewe na mtu mwadilifu mwenye kudhibiti, kutoka kwa mtu mfano wake, wa sanadi yenye kuungana, pasi na kupatikana shudhudhi wala illa ambayo ni qadiha. Ikikosekana moja katika masharti hayo, hadithi hiyo itashuka daraja, itakuwa si sahihi. Kwa mfano, aliyepokea hadithi hiyo ni matuunun fi adalatihi, ni mtu mwenye kujeruhiwa katika uadilifu wake, mtu fasik fajiri mathalan, hadithi haitafaa. Au mtu aweza kuwa ni mwadilifu lakini amefanywa majruhun fi dhabtihi, amejeruhiwa katika dhabti yake, kudhibiti kwake. Ni mtu mzuri lakini hawezi kuhifadhi habari, anazileta habari ovyo ovyo. Sawa. Ikipatikana hali hii au habari haijaungana, wewe unatusimulia habari za mwaka 1800 na wewe umezaliwa mwaka 80, wapi kwa wapi? Unataka nani alikwambia habari hii? Muunganiko wa habari wa tukio hili lililotokea miaka hiyo. Kwa hiyo kama ikiwa hali hiyo haiko, hadithi inateremka, haitakuwa katika daraja ya usahihi. Sasa Abu Ja'far ar-Razi alikuwa ni dhaifu katika upande wa hifadhi yake, bali wenyewe wanasema hivi, huwa sahibu manakir, sahibu manakira wa ajaiba, ni mtu wa kuleta habari munkar, habari mbovu kabisa, mbaya tena za ajabu ajabu. Nani huyo? Abu Ja'far ar-Razi ambaye anaitwa Isa ibn Mahan. Kwa hiyo hadithi wanawachuoni wakaidhoofisha hadithi hii kwa sababu hiyo. Sasa hivi karibuni Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ametaja pia hadithi hizo na maelezo haya katika Sifatu Sala, na wanawachuoni nyuma wametaja jambo hilo. Hivi karibuni akawa amejitokeza mtu mmoja akiitwa Hasan Saggaf, aitwa Hasan ibn Ali au Ali ibn Hasan, Hasan Saggaf, ala kulli hal, msufi mmoja huko Sham, Urdun, akaandika kitabu kinachoitwa Sahihu Sifati Salah. Ni Sahihu Sifati Salah. Akaitaja hadithi hii, akaitetea, akasema maneno haya: waqad akhtaa man dha'afa hadha alhadith bi Abi Ja'far ar-Razi Isa ibn Mahan alladhi fi isnadihi, kwa hakika amekosea yule aliyedhoofisha hadithi hii kwa sababu ya Abu Ja'far ar-Razi Isa bin Mahan ambaye yuko katika isnadi yake. Wadhālika lianna Aba Ja'far dha'ifun fi riwayatihi an Mughiratin faqat, na hilo ni kwa sababu Abu Ja'far ni dhaifu katika riwaya yake kutoka kwa Mughira tu. Akaongeza neno faqat katika maelezo yake, kwa sababu Abu Ja'far ni dhaifu katika riwaya zake, katika kupokea kwake kutoka kwa Mughira tu, kama qala a'immatu ahli alhadith alladhina wathaquhu, kama walivyosema wanawachuoni wa hadithi ambao wamempa tawthiq, wakasema kwamba ni mtu madhubuti, ka Yahya ibn Ma'in wa Ali ibn al-Madini, wa Ali ibn al-Madini, kama vile Yahya ibn Ma'in na Ali ibn al-Madini. Wa hadha alhadith lam yarwihi an Mughira, na hadithi hii Abu Ja'far hakuipokea kutoka kwa Mughira, wa inma rawahu an ar-Rabi' bin Anas fahadithuhu sahihun huna. Hakika pana vingine ameipokea hadithi hii kutoka kwa Rabi' ibn Anas, kwa hiyo hadithi yake ni sahihi, hadithi yake hapa ni sahihi. Sawa. Sasa kwa kuwa watu wengi, na hili ndio jambo ambalo mara nyingi nawaambia, watu wengi ni wavivu. Kuna mambo mawili, ima ni ujinga wa kutokufahamu au ni uvivu wa kufuatilia, au yote mawili. Kuna watu wameipuuza kabisa elimu ya hadithi, waona kwamba hii elimu ya mambo ya zamani, Mwana mtu ashughulika na mambo ya ovyo ovyo, labda asoma nahwu miaka 20 30, yeye nahwu na yeye tu, bana bado Kiarabu akijua, sawa, lakini ashughuliki na ilmu ya hadithi, shughulisha mantiq na yeye wala haijui, miaka nenda miaka rudi, haimsaidii yani kwa ufupi. Lakini hajishughulishi na ilmu ya hadithi, kutaka kuzijua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama atasoma mustalah, baadhi ya vitabu, soma al-Baiquniya, amesoma Taysir, vitu viwili vitatu vingapi, basi hajishughulishi na ilmu al-hadith. Kwa hiyo maarifa juu ya ilmu al-hadith ikawa ni maarifa madogo sana, na huu ndio mtihani ambao umewakumba masufi wengi sana, sawa. Sasa akitokea mtu akidanganya kidogo tu, mtu hana cha kujitetea, na ikiafikiana na matamanio yake au kiafikiana na msimamo wake au msimamo anaopenda, basi atashikilia hapo na atasema, utasema labda naye anajua kweli elimu ya hadithi, kumbe kamsikiliza au kamsoma Saggaf. Sasa sisi ahlus sunna wal jamaa hatutakiwi kuwa hivyo, tunatakiwa tuijue hii ilmu. Hata ukifungua huko kwenye mitandao huko ukikuta makala zimeandikwa, mtu anapotosha katika elimu ya hadithi, wajua kwamba huyu hapa adanganya, hapa hasemi kweli, sawa. Lakini hilo litakuja wakati gani? Itakapokuwa sisi tufanye ihtimamu na elimu ya hadithi na tukaondosha sifa ya uvivu katika kufanya utafiti na kutafuti, na kufuatilia mambo, kuyahakiki ni kweli. Sasa je, Saggaf aliposema kwamba Isa ibn Mahan Abu Jaafar ar-Razi yeye ni dhaifu kwa Mughira tu peke yake, je, amesema kweli? Jawabu ni kwamba si kweli, hayo maneno hayana ukweli. Wanawachuoni waliomdhoofisha na kumtaja ile dhaifu yake wametaja kwa itlaq bila ya kufanya takyidi kwa Mughira. Mfano al-Imam Ahmad bin Hanbal alipomtaja Isa ibn Mahan Abu Jaafar al-Razi akasema laisa biqawiyin fi al-hadith, hakutaja Mughira wala hakumtaja nani, laisa biqawiyin fi al-hadith. Al-Imam Amr ibn Ali al-Fallas akasema fihi dha'fun wa huwa min ahli as-sidq sayyi'ul hifdh, ndani yake kuna dhaifu, naye ni katika watu wa sidq, lakini ni sayyi'ul hifdhi. Kwa hiyo ikiwa anafanywa tawthiki katika adala yake, lakini anafanywa tani katika hifdhi yake, kwa ni sayyi'ul hifdh. Abu Zur'at ar-Razi, hao ndio waima wa hadithi, anasema shaykhun yahimu kathiran, yeye ni sheikh anayekosea sana. Al-Imam an-Nasai anasema laysa biqawi, si mtu qawi. Al-Imam as-Saji anasema saduqun laysa bimutqin, martaba yake ni saduq, yani alivyo ni saduq. Tukisema kwa Kiswahili cha kawaida tarjama, haya mkweli, lakini laysa bimutqin, si mwenye kufanya itqan. Al-Imam Ibn Hibban alipomtaja Isa ibn Mahan Abu Jaafar ar-Razi akasema kana yanfaridu anil mashahiri bil manakir, alikuwa anapwekeka kupokea kutoka kwa watu mashuhuri kwa vitu vilivyokuwa vya ajabu, vilivyokuwa manakir. La yu'jibuni alihtijaju bihadithihi, mimi hakunipendezeshi kutoa hoja kwa kutumia hadithi yake, illa fi ma wafaqa thiqat, isipokuwa katika zile ambazo ameafikiana na watu athiqat. Kwa hiyo Al-Imam Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala huyu huyu katika tarjama ya Ar-Rabi' ibn Anas alipokuwa akielezewa Ar-Rabi' ibn Anas, sawa, katika kitabu chake Ath-Thiqat, kama aliponukuu al-Imam al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani katika Tahdhib at-Tahdhib juzu ya 3 ukurasa wa 207, akasema hivi kuhusiana na Ar-Rabi' ibn Anas: annasu yattaquna min hadithihi, watu annasu yattaquna min hadithihi ma kana min riwayati Abi Ja'far anhu, watu wa hadithi yani wanajichunga na hadithi yake, hadithi zake zile ambazo zimekuwa zinatokana na riwaya za Abu Ja'far kutoka kwake. Yani watu walikuwa wakiziogopa na kuziepuka hadithi zilizopokewa na Abu Ja'far kutoka kwa Ar-Rabi' ibn Anas, lianna fi ahadithihi anhu ittiraban kathira, kwa sababu kuna katika hadithi zake huyu Abu Jaafar ar-Razi kutoka kwa Ar-Rabi' bin Anas kuna mpapatiko mwingi, na wanawachuoni wamelizungumza jambo lake. Kina Ibn Kathiri katika masala ya hadithi ya Isra wal Mi'raj ametaja habari nyingi za uongo uongo kama ilivyotajwa katika Al-Mizan na Ibn Kathiri katika tafsiri, walipokuwa huyu bwana Abu Jaafar amezileta habari nyingi za uongo, wakamtaja huyu na wakatia illa na kasoro kwake yeye. Kwa hiyo maneno ya Saggaf aliposema kwamba huyu bwana ni dhaifu kwa nani? Kwamba dhaifu fi riwayatihi an Mughira, afa akasema faqat ni dhaifu katika riwaya yake au riwaya zake anazopokea kutoka kwa Mughira tu. Hapa kawadanganya masufi na wamedanganyika kweli kweli, wamechukua kwamba hii ni nini, ni hujja. Unaona Albani alivyofanya kule, kadhoofisha hadithi. Umeona muhadithi Saqqaf alivyofanya, hamna kitu, ni urongo tu, kaamua kuwadanganya na wao wakadanganyika, na kwa sababu limeafikiana jambo hilo na nini, na shahwa na matamanio ya nafsi yao, wakalibeba. Lakini hadithi ya al-qunut, amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraqa ad-dunya, au ma zala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqnut fi al-fajr hatta faraqa ad-dunya, hadithi hii la yasih wala yasluhu lilihtijaj, haisihi kwa sababu ya upokezi wake ipokelewa na Abu Jaafar ar-Razi Isa ibn Mahan. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili, ametafarradi na riwaya hiyo peke yake, na yeye la yasluhu litafarrud. Mtu yote akiwa ana dhaifu la yasluhu la litafarrud, yasluhi kutafarradi peke yake, bali riwaya yake inapingana na riwaya sahiha na hadithi nyingine sahihi ambayo tumeitaja, hadithi ya Al-Ashja'i, ya abat innaka sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa khalfa Abi Bakr wa Umara wa Uthmana wa Ali afakanu yaqnutuna fil fajr faqala ay bunayya muhdathun. Na hii ni nas. Sasa mambo yakawa namna inapokuwa kuna ittirabu kama hiyo, hapa limezungumzwa swala la alqunut fi alfajr bin nas, afakanu yaqnutuna alfajra au fi alfajr, faqala madha ay bunayya muhdathun. Haiwezi kuwa muhdatha ikawa sunna, sawa. Kwa nimeona tu ufafanuzi huu. Kwa hiyo masufia bishi tunasema wale ulama waliotangulia imma alkibar Shafi'i na wafuasi wake ashabu alwujuh na wengineo katika imma, wao wameichukulia hadithi hii, yani wameichukulia msimamo huu kwa kuona hadithi imesihi, lakini wao ndio wanawaambia wanawachuoni wengine ambao wana ufahamu zaidi katika mambo ya hadithi, pia wakiwaambia, mkiona kwamba hadithi imesihi tuambieni, mimi nitaifanyia kazi, ni shamiyan kana au yamaniyan wa kadha, kufiyan au basriya. Wao wanaonyesha kwamba jambo lao wamelifungamanisha na nini? Na hadithi, na uwezekano wa kuwa wao wamepitikiwa katika jambo upo. Sema Imam Shafi alikuwa kadha, basi itakuwa madhehebu yake ni sawabu 100%, hakuna hata kimoja kilichokuwa cha makosa, yote 100%. Na hakuna anayesema hivyo, Shafiia wenyewe hawasemi hivyo, Nawawi Sheikhul Madhhab yasemi hivyo kwa madhhabu ya Imam Shafi yako sawa kwa 100% kama vile Qur'an. Ha? Hakuna anayesema hivyo. Wana ni jitihadati za ulama, hata wawe elfu, wawe laki, wawe milioni, lakini wao wanaweza kukosea maadamu kuna maulama wengine na jitihadati zao. Na sababu ya kukosea kubwa ni kudhania hadithi sahihi kumbe ni dhaifu, au kudhania hadithi hii ni dhaifu kumbe ni sahihi. Haya mambo yanajitokeza sana, sawa. Na wanawachuoni ndani ya madhhabu nyingine ukosoa kwamba hapana, hili sivyo na hili sivyo na hili sivyo, lakini sisi tunasema madhhab ya Shafiia, wao wanaona kwamba qunuti ipo. Hayo ni madhhab. Je, yako sawa? Tunasema katika hili Allah awarehemu aimma, katika hili hawakwenda katika lililokuwa sawa, na wao watapata ujira katika hili kwa ile ijtihadi yao. Je, mtu anayefuata atakiwa afuate kiupofu baada ya kuwa amebainikiwa? Maelezo ndio yale tuliyotoa na Al-Imam An-Nawawi ndio ametoa maelezo kule, sawa. Sasa wewe ushaona hadithi hii ya Ar-Rabi' bin Anas ambayo imetoka kwa Abu Ja'far ar-Razi Kutoka kwa Ar-Rabi' bin Anas an Anas, sawa, kwamba hadithi hii haijathibiti, na huku na hadithi nyingine sahihi iliyothibiti kwamba ai bunayya muhdathun, utachukua ipi? Na imefanywa kazi na wanawachuoni. Sasa swala jingine linalokuja katika masala kama haya khilafu, je, wewe umekwenda katika msikiti wa Kishafii, wafuasi wake, watu wake wanaoswali pale ni Shafiia, wanajinasibisha na madhhabi ya Shafii, kwenye salatu alfajiri wanakunuti, je, utawakhalifu? Swala hilo la msingi kabisa. Je, utawakhalifu wao waswali na wewe waswali kivyako, au kwanza utakwepa msikiti? Pengine labda katika mji huo uliofikia wewe msikiti ni huo au misikiti ni hiyo, na yote ina qunuti. Je, utaswali nyumbani kwa sababu kuna qunuti? Mjinga wewe kuswali nyumbani, nenda kaswali msikitini, usiache jamaa kwa sababu ya jambo hili. Jamaa ni fardhi juu yako, kwa kauli za baadhi ya wanawachuoni ni fardhu aini kwa kila mwanamme baligh aqil muqim, sawa, mtu ambaye asiye na udhuru kwamba wewe ni mzima wa afya, utakiwa ende kwenye jamaa ukiwa kumesalimika, hakuna hofu, sawa. Kwa hiyo ukaswali msikitini. Sasa umefika msikitini, watu wa kunuti, je, na wewe utakunuti? Allahumma hdina fi man hadait, wakatumia ile kunuti ya witri. Je, na wewe utakunuti? Kwa maana utanyanyua mikono. Wana wachuoni wetu wamekhtalifiana juu ya kauli mbili. Kuna ambao wanasema utasimama tu, lakini wengine wanasema naam, utakunuti kwa sababu ya kumfuata imam, kwa sababu huu ni mutabaa, na sisi innama ju'ila al-imam liutamma bih fala takhtalifu alayhi, imamu amewekwa ili afuatwe, msikhtalifiane naye, msikhtalifiane juu yake, mfuateni imamu. Kwa sababu uko nyuma ya imamu, na wewe utamfuata atakunuti kwake. Kadhia imeisha sawa, lakini utakuja kuelimisha baadaye, utawaambia, wakikubali sawa, wasipokubali shauri yao. Umeelewana jamani? Kwa si masala makubwa hivyo, lakini tunasema kwamba hili halijathibiti. Hadithi mnayotegemea ndiyo hiyo, ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi al-fajr yaqnut hatta faraqa ad-dunya, ni hadithun dha'if la yasluhu lilihtijaj. Sawa. Sasa hapo sema hadithi dhaifu yatumika katika fadhailul a'mal. Hii hapa si katika, hii katika kujenga hukumu ya kisheria, si katika fadhailul a'mal. Alafu pia katika fadhailul a'mal hadithi yatakiwa useme, ubainishe udhaifu wake, na usikate kwamba aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam au kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Weka akiba ya maneno, onyesha kwamba hadithi hii au maneno haya na walakin, alafu haitumiki katika kujenga hukumu za kisheria kama hizi na mengineo mengi yanatajwa na wanawachuoni. Tukisoma mustalahul hadith tutakuja kuyaangalia hayo insha Allah. Kwa hiyo nimependa nitoe ufafanuzi katika jambo hili, katika suala la qunut. Kwa tunaendelea, barakallahu fikum.